Yo yo, ebana mambo vipi? Mimi nahisi uko poa, nahisi uko good mtu wangu. Ebana, leo nimeweza kukutana na wakali ambao waliofanya ngoma ya Kigoli. Ebana, hatari sana washikaji wanaitwa Henvang G. Mambo vipi?
Fresh kama kawaida bro.
Kama mambo anasemaje?
Harakati ndo mdogo mdogo yani.
Wewe inakuwaje?
Kama kawa kaka.
Full.
Full kabisa.
Ebana, naomba kwanza kabla ya yote kwanza ni mtuambie maana Henvang G inakuwaje, maana hiyo ni kundi lenu. Sasa yani mtuambie ilikuwaje mpaka ikapatikana hilo jina la Henvang G.
Kwa mara ya kwanza kabisa tulikutana studio na kila mtu alikuwa solo artist, unajua yani mimi naimba kivyangu na yeye anakuwa anaimba kivyake.
Yeah. Yeah.
So tulikutana studio nini, tukafahamiana, tukaenda zetu poli nini, tukawa nafanya mazoezi ya music. Unajua msanii ni mazoezi.
Eh,
Bila mazoezi ukafanya huwezi ukafanya ya.
ukafanya kitu eh.
Sasa kule nini tumekaa mazoezi kule, tukakutana na idea fulani, tukasema mwanangu tutengeneze kitu fulani, tukapata kitu fulani.
Yeah.
Umeona? Tukajichanga changa nini, tukaingia studio pale kwa Andrew Capital nini, High Level Music kwa niaba ya kufanya nini project.
Eh, eh, eh,
Hivyo nini tumefanya nini hasa katika ikaleta ugumu kati ya Henvang G featuring nani G-Vox.
eh,
Nikiwa mimi Henvang, mwenzangu alikuwa nani G-Vox.
eh,
Ngoma tukafanya. Baada ya hapo producer akasema lakini washauri kitu mdogo wangu, nyie mnafanya mnaweza kweli, lakini kwa nini msiungane mkawa kundi moja?
mm,
Akasema blaza, kweli tunaweza tukafanya huo muunganiko wa combination wa majina mawili tukapata jina moja.
yeah,
Je, sasa jina hilo litaitwaje?
mm,
Umeona? Jamaa tukashauri kwa kuwa ni Henvang na mwenzako ni G-Vox, mnaonaje mjiite Henvang G?
mm,
Itakuwa vizuri. Akasema bro, shukrani sana kwa sababu ni kitu kizuri, afu na mafikirio ya mbali ukiwa kama producer wewe ndio msanii unajua kinachoendelea.
mm,
Yeah, hivyo.
yeah. Okay, na hapa katikati kuna tetesi zilikuwa zinavuma sana kwamba inaonekana management ilikuwa inasimamia mwanzo mmevurugana. Unalizungumziaje hilo swala?
Ah, kiukweli hilo swala hatuwezi kuliongelea kwa sasa kwa sababu bado kuna mambo ambayo hayajakaa vizuri.
Mm.
Kwa mambo
Ah, unajua tena mambo tena makundi kundi inaonekana kuna asili ya kuzingua na zingua na mtonye. Sio je kwa ndo mtonye wamezingua hapa katikati eh?
hapana kaka, hapana, hapana.
Inaonekana kama eh?
Hata kusema tufuatilie, tuna karibia mwaka mzima tujaachia kazi.
Mm. Eh.
Ila kazi zipo nyingi nyingi kutokana na mgogoro fulani kati ya management ambayo ilikuwa inatusimamia na sisi wenyewe wasanii. Kwa hiyo yani bado mambo hayajakaa fresh.
Ah.
Mambo yakikaa fresh tunaachia ngoma, alafu ndo tunaweka wazi sasa kuhusu management.
Ah, yani ni kama vile mna ficha ficha hapa kitu bana. Yaani mmegombana na management yenu au yani msitufiche fiche hapo. Maana mimi nimeshazisikia kabisa za chini chini ya kapeti yani.
Okay, naomba niongelee hilo ila naomba nikuulize kitu.
Eh. Eh.
Wewe ni nabii nani?
Eh.
Wewe ni nabii nani?
Kwa sababu gani?
Umejuaje juaje kwanza hiyo issue kwamba inakuwaje kwaje yani?
Ah, unajua yani sisi yani tunafuatilia kitu, tuna chimbua chimbua basi tukija tuna eh.
Okay, basi hilo hatuweza kulizungumzia, ngoja tuliweke kapuni kwanza.
Ah, okay.
In short,
Na vipi sasa kwamba ikijitokeza management mpya inakuwaje au lishajitokeza kwa sababu nyie ni wasanii inatakuwa msikae muda mrefu bila kuwa na management hata kama mnagombana na management ya mwanzo vipi?
kwanza hatupo nje ya management, tupo ndani ya management.
Mm. Mm.
Umeona ya, lakini ikitokea kwamba kuna mtu atatusupport, yeah, of course tutamshukuru sana kwa sababu bado ni vile vile.
Kwa new management ni aje? Sifiche babu. Eh. Promo promo promo.
Ipo.
Au unaogopa watu wasije wakaingiza nini?
Ipo.
Hamna hamna. Ewe eti.
Management mpya ipo.
Eh.
Ipo, ila bado hatujakaa. Hatujakaa yani hatujafunga mkataba mzuri ila
Za chini chini sasa labda unongoneze mashabiki labda waseme sasa da kweli tangu tumekaa tuna nani na Kigoli mpaka saizi kwa kuwa washikaji wamepata management mpya basi wanaachia kazi.
mimi napenda niwaambie kitu kimoja. Napenda niwaambie kitu kimoja mashabiki kwamba Henvang G kama crew ya watu wawili sawa.
Eh, waambie mashabiki zenu. Mm, mm.
Tumejipanga vizuri na tuna management mpya ila hatuwezi kuiweka wazi kwa saizi.
Mm.
Umeona? Ila kazi juu ya kazi inafuata.
E bana, mashabiki wa Henvang G basi msio na ile dukuduku la moyoni la kusema bwana washikaji hawa kimya nini, basi ndo kama hivyo waligombana management yao ya mwanzo, sasa hivi wana new management. E bana, sio mwingine basi mnaweza kumtaja jamaa hapa au mnaogopa ogopa nini?
Tunaweza tukataja.
Unajua na nyewe wachawi wachawi wengi anaweza kutaja hapa kweli mkaipeleka fiti na bana wale washikaji sijui nini management yao ya mwanzo walikuwa wanamtukana tajiri au nini eh.
Yo King Kanyota.
Ah, bwana mshikaji hawa sasa hivi kumbe wapo King na King Kanyota bana. Hiyo ni management ambayo inapatikana mkoa wa Tabora, ambao ni mshikaji ambaye amejitolea kuwa anainua vipaji vya watu wadogo wadogo.
Yeah.
Yaani ambavyo ni vipaji ambavyo vinakuwa vipo mtaani. Mshikaji kajitolea bana, King Kanyota. Salute sana kwako mwanangu. Eh bana, mambo yanaonekana kwa sababu yamechange change kidogo, maana tunaona sasa hivi yani hata style mna kwenye interview mnakuja na mandinga nini.
Ni kawaida na bro. Unajua mambo yanavyokwenda vizuri lazima ubadilishe katika muonekano.
Mm. Mm.
Wewe ukiwa kama msanii lazima uonekane, ukiwa dancer lazima uonekane, ukiwa video vixen, ya kuna muonekano wako wa kujikeep ili Mambo yasonge.
Eh. Eh.
Ubadilike tofauti na nani.
Bana, hawa washikaji labda unaweza kuta bado ndio mara kwa kwanza unawaona, lakini watu ambao wanatambulika sana. Hawa washikaji wamefanya ngoma moja inaitwa Kigoli bana, ni bonge moja la ngoma. Yaani ingia pale tu YouTube, hebu mwambie kwanza ukitaka kuipata.
Ukitaka kuipata katika mitandao ya kijamii, social media, nenda katika YouTube andika Henvang G, utakuletea pale nini. Usisahau kusubscribe, like na comment, pia share popote pale, hata BASATA unaruhusiwa kushare.
Bana, inaonekana ngoma ina maadili ya kutosha yani, maana umeambiwa link peleka hata BASATA yani.
Yeah, naam.
Bana, na tunataka tufahamu kwa sababu kuna watu ambao wanaonekana dukuduku moyoni au wanafikiria kwamba yani issue zenu mnaziendesha kiaje, kwa sababu wanaona yani hata zile show nini amposti mlizokuwa mnafanya show, maana tumeona mwanzo mmefanya show kishenzi yani. Kwa hiyo labda unaweza kuona kwamba ni kwa sababu gani hazijawekwa hata kwenye YouTube, ili mtu kama alikuwa hayupo pale basi aangalie kwenye YouTube, basi mtu anafikiria kwamba inakuwaje, au ndio kwa sababu ya management ndio ilikuwa inasababisha zisiwe zinaachiwa kwenye channel.
Yeah, naweza nikasema kwamba tatizo kubwa ilikuwa management, ila kwa saizi naamini tutaachia vitu vyote, yani kila kitu tutaweka wazi. Kwa hiyo wawe tayari tu.
Ah, okay. Okay, poa. Bana, kikweli hawa washikaji wanajua ile kinoma noma. Yaani wanajua ile mbaya. Ngoja watuimbie Kigoli hata kiduchu. Hasa sijui tuanze na nani hapa.
Ah, mimi ndo nafasi ya kwanza.
Bana, flow hizi hapa bana.
Sura yake mvilingo, jicho lege akiniangalia, shepu lake na mwendo, mtoto kaniganda kaning'ang'ania, kanivunja yani yogo yogo, navyonipa mdogo mdogo, kwa kitanda hata gogo, yu mtoto bara.
Aha. Mdogo mdogo kwa kitanda hata gogo, mtoto bara.
Ongeza dawa uniloge, utamu ninoge, kama maji unioge, we mtoto bara.
Kama maji ase mama wewe,
Go down, nikimkunja ananipa gala.
asema makilikili unaniwasha kapilipili, I say sio zilizili, you gonna mad and kilikili, the way you round it mama, unanikosha sana kigoli kigoli.
Basi baby dance makilikili, naniwasha kapilipili, aize sio zilizili, you gone mad and kilikili, that mama unanikosha sana kigoli kigoli kigoli, shani bamba mama.
Bwana, yani wananigeleza mpaka natamani wamalize ngoma yote.
Ya hivyo.
Bana, hiyo ni Kigoli babu. Yani ni bonge moja la ngoma, sikwambie mtu wangu. Bana, basi usisahau kusubscribe hapo chini Lusambo Comedian ili kupata yani kitu chochote, na unapopiga subscribe kuna alama ya kengele, basi pale neno fanya nini?
Notification.
Bana, basi notification kila tuki upload kitu unaipata.